Anakutana na bingwa mtetezi.
Sahihi.
Tathmini yako
Tukumbuke Yanga dhidi ya Mtibwa haijaji kuwa mechi rahisi.
aina ya vikosi ambavyo vimesajiliwa kwenye hizi timu zote mbili.
Mbinu zao tu zenyewe zinatosha kuipa timu matokeo.
Karibu mtazamaji wa FGA TV ndani ya kipindi cha kupendwa cha Sport Recap, na hapa leo kwenye upande wa kitaifa tutaenda kuzungumzia usajili wa Ibrahim Ajibu kujiunga na KMC, lakini pia tutaenda kuiangazia ratiba mpya ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Ni nani atakutana na nani kwenye raundi ya kwanza? Basi kaa nasi hapa hapa ndani ya FGA TV. Mimi ni Neema Kayugwa, lakini nipo na Kapteni Joakim Mushi ambaye atakupa uchambuzi kiundani zaidi. Joakim Mushi, Captain, habari yako?
Naam. Habari yangu nzuri, habari yako?
Mi niko poa.
Nakubali.
Tukianza kuiangazia ratiba ya ligi kuu, tuangalie zile top 4 ambazo zimemaliza kwenye msimu uliopita.
Naam. Sahihi.
Ukiangalia Tabora United wanaenda kukutana na Simba, wataanzia Simba ugenini, lakini ukimwangazia Yanga anaenda kukutana na Mtibwa Sugar.
Sahihi. Sahihi. Sahihi.
Lakini Azam FC anaenda kukutana na Singida Black Stars.
Sahihi.
Nataka tuangazie mchezo wa Yanga pamoja na Mtibwa Sugar.
Naam.
Mtibwa Sugar alishuka daraja kwa misimu kadhaa hapa, hatukuwa naye ya msimu mmoja, akaenda akajipanga akawa vizuri kwenye upande wa championship, amerejea ligi kuu.
Msimu mmoja. Sahihi.
Anaenda mchezo wa kwanza anakutana na bingwa mtetezi.
Sahihi.
Tathmini yako kikosi cha Mtibwa jinsi ambavyo kilifanya makubwa kwenye ligi daraja la kwanza, kinakuja mchezo wake wa kwanza anakutana na Young Africans.
Hapo unaweza kusema mabingwa wanakutana, kwa maana bingwa wa Championship na bingwa wa NBC Premier League.
Ehe.
Ila tukirudi kwenye ubora tunajua ni jinsi gani Yanga walivyokuwa bora, tunaona hata sajili zao, lakini pia tusisahau Mtibwa. Mtibwa ndo timu ambayo imeleta vijana wengi sana kwenye soka la Tanzania, yaani inasifika kwa kukuza vijana na changamoto ambayo walipitia Mtibwa msimu uliopita wa Championship, nadhani watakuwa wamejifunza vingi.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani hii mechi wataingia wakiwa wanaamini kwamba hesabu nzuri ama mahesabu mazuri yanaanza asubuhi. Ina maana ukipoteza mechi ya kwanza, hata mechi ya pili unaingia unakuwa hauna ile confidence. Kwa hiyo naamini utakuwa ni mchezo mzuri, utakuwa ni mchezo mgumu. Yaani tusiende na matokeo yetu uwanjani kwa sababu watu wengi wanaamini kwa sababu Yanga ni timu kubwa, Yanga wamesajili vizuri, kwa hiyo Mtibwa anaingia kama underdog. Lakini tukumbuke Yanga dhidi ya Mtibwa haijaji kuwa mechi rahisi. Yeah.
Tuangazie Azam pamoja na Singida Black Stars. Mmoja msimu uliopita alimaliza nafasi ya tatu, lakini Azam ambaye alimaliza nafasi ya tatu, lakini Black Stars yeye akamaliza nafasi ya nne. Timu hizi zote mbili zinaenda kushiriki kwenye mashindano ya Confederation Cup upande wa CAF pale. Mchezo utakuwa namna gani? Ni mapema mno kuutizama japokuwa tunaelekea kwenye ligi, lakini angalia aina ya vikosi ambavyo vimesajiliwa kwenye hizi timu zote mbili.
Cha kwanza ni walimu. Cha kwanza walimu, ukitaka kumwangalia mwalimu wa Azamu hapa namzungumzia Ibenge, nikirudi kwenye wa Singida Black Star namzungumzia Gamondi.
Ibenge. Gamondi
Kwa hiyo unaona kabisa ni walimu wakubwa, ni walimu ambao mbinu zao tu zenyewe zinatosha kuipa timu matokeo. Lakini tukirudi kwenye mchezo, utakuwa ni mchezo mgumu. Kwa maana gani? Azamu wamefanya usajili, watu wengi wameingia, tunajua, na sio tu usajili, bali wamefanya usajili wa wachezaji wazuri. Hivyo hivyo kwa Singida, japokuwa wameondokewa na Jonathan Sowah, ila ile sio tatizo. Kikubwa tuone plani za mwalimu. Mwalimu ambaye atachanga karata zake vizuri ndio mwalimu ambaye anaweza kaibuka na ushindi, ila ni mechi ambayo itakuwa ngumu, pia ni 50-50. Yep.
ambaye anatizamiwa kwenda kuweka ushindani kwenye upande wa kupigania ubingwa Simba, mechi yake ya kwanza anaanzia ugenini dhidi ya Tabora United. Ukiangazia mechi alizokutana na Tabora zilikuwa sio nyepesi pia, japokuwa alipata matokeo.
Sahihi.
Lakini pia ukiangalia aina ya kikosi ambacho Simba amesajili kwa msimu huu, kuna watu wanasema ahueni inaonekana, japokuwa bado hawajapata mechi za ushindani. Kwa upande wa Tabora wenyewe wamecheza mechi ya kirafiki juzi tu hapa, wamepoteza mechi ya kwanza, wanakutana na Simba. Lakini ukiangalia walimu pia sio kwamba ni wageni, nawe itakuwa aina gani na mtizamo wako kwenye vikosi hivi vyote?
Mechi ya Simba dhidi ya Tabora kama ulivyosema haijawahi kuwa ngumu, lakini mimi nikiangalia Simba msimu huu ni timu ambayo inakuja kutaka ubingwa, sio kwamba inakuja kujaribu tena kwamba tunajiandaa, maana misimu miwili misimu mitatu nyuma walikuwa wanasema wanaandaa timu, lakini msimu huu unaiona kabisa Simba ni timu ambayo inakuja kushindania ubingwa. Kwa maana ipi? Rudi kwenye usajili zao, umeona yani Simba mpaka sasa hivi wana wachezaji wazuri, lakini ukimsikiliza Fadlu Davids anakwambia bado anahitaji mchezaji. Kwa hiyo inaonekana kabisa Simba ni timu ambayo imepania kupata mafanikio, sijui unanielewa. Ukiachana na hizi kelele ambazo zinaendelea, sijui mnaenda Misri hamna kitu mnachokipata, lakini Simba ni timu kubwa. Tabora wanajua ubora wao uko wapi, japokuwa wameondokewa na mchezaji wao kama Ephraim Chikola, lakini naamini bado watakuwa na wachezaji wengi ambao wanaweza kuitetea Tabora. Kwa maana gani? Tumeona Alhaji Hassan Mwinyi haujai kuwa uwanja rahisi. Yanga wakienda pale unajua, Simba wakienda pale matokeo unajua, Azamu alienda pale unaona matokeo ambayo aliyopata. Kwa hiyo Tabora dhidi ya Simba utakuwa ni mchezo mzuri, pia ni mchezo mgumu, lakini mimi naweza kuwapa karata yangu Simba. Kwa maana gani? Ya usajili waliofanya msimu huu. Yeah.
Mapema mno.
Ni mapema mno, lakini mtoto kama ana akili unamjua tu huyu ana akili, sijui unanielewa. Simba kwa usajili ambao wamefanya, kambi ambao wameweka Misri, umeona mechi za kirafiki ambazo wamecheza. Tabora wamecheza juzi mechi ya kirafiki lakini hawakupata matokeo. Lakini ukirudi kwa Simba unaona mechi tatu nne walizocheza Misri wamepata matokeo. Unaona ni timu ambayo tayari ipo kwenye muunganiko na maingizo mapya kama ya Maema, unaona kabisa Simba ni timu ambayo inakuja kugombania ubingwa, sio kuandaa tena timu. Zile kauli kwamba tunaandaa timu nadhani msimu huu hazitokuwepo. Yep.
Lakini tukiachana na hiyo taarifa ya ligi kuu kuanza hiyo tarehe 17, tukiachana na mechi ya Ngao ya Jamii, tuangazie kwa dakika chache usajili waliofanya KMC kwa Ibrahim Ajibu ambaye ni mmoja wa watu muhimu sana kwenye upande wa mpira wa miguu.
Kadabla Ibrahim Migomba Ajibu ni rafiki yangu, lakini mpira una muda wake. Ajibu kuna muda alitakiwa asiwepo Tanzania, lakini sijui ni makuzi, sijui ni ushauri ama hela. Ujue na ukipata hela ukiwa bado mdogo, kuna vitu vingi sana vinakuwa vinakuchanganya. Katika wachezaji ambao wamewahi kupata hela wakiwa bado wadogo ni Ajibu. Ajibu toka ametoka Yanga ameenda Azamu, tumeona hakuna alichokifanya. Amekuja Dodoma Jiji na ni mtu ambaye mimi nimepata sana bahati ya kukutana naye. Tunakutana naye sana kipindi yuko Dodoma Jiji, lakini ni mchezaji ambaye tayari kasharizika. Sasa sijui ni kwa sababu alikuwa mkoani ama sijui ni nini, ila akirudi kule KMC chochote inaweza kutokea, ila sioni kama KMC wanaweza kusema kwamba tumempata mtu ambaye tunaweza tukamtegemea. Ajibu ni mchezaji ambaye leo anakupa, kesho hakupi. Kwa hiyo KMC ni 50-50. Migomba akijituma, akijitambua anaweza karudi kwenye ubora wake, ila siwezi sema Migomba yule ambaye tulikuwa tunamjua. Yeah.
Lakini watu wanasema KMC wamefanya sajili bora.
Wamefanya sajili bora kutokana na jina. Yaani Ajibu hata kama una timu yako ukimuita Ajibu kila mtu atakuwa anaona yule usajili, ila tukirudi kwenye pichi pale sasa ndo unaona utofauti wa Ajibu wa miaka 4 nyuma na Ajibu wa sasa hivi.
Jina la
Sijui unanielewa.
kotu tuweke 50 kwa 50.
Yaani hapo ni 50-50. Yaani Ajibu mimi namjua Ibrahim.
Sawa Mushi.
Yeah.
Ajibu amemfanya Joachim Mushi kapteni akose maneno ya kusema kwa sababu alishafanya makubwa kipindi cha nyuma na vilabu vikubwa, kataja hapo Yanga, kataja vilabu mbalimbali, lakini kaenda Dodoma Jiji ambapo binafsi sikuona mchango wake mkubwa sana aliofanya ndani ya Dodoma Jiji.
Yeah. Naweza.
Tusubirie Ibrahim Ajibu, kama umemsikia Joachim Mushi basi utayazingatia yale ambayo ameyasema. Tunatamatisha hivyo kwenye upande wa kitaifa, na hii ilikuwa ni Sport Recap ya FGA TV. Mimi ni Neema Kayugwa, lakini Joachim Mushi alikuwa hapa kwa ajili ya kukujuza mengi zaidi.